Anko! Anko!
Oa Nanga. Yuko kwa huku mzee, nipo kwa huku. Yuko kwa huku ba.
Ah. Vipi wewe mzee?
Da, nimekuja zangu hivi.
Kama kaa.
Kama kawa.
Ule hajaongea na wewe chochote kwenye simu?
Ah.
Ah, sasa niliongea naye jana nikamwambiaje kuna mishi iko Kariakoo.
Eh. Eh.
Ehe, kuna mishi iko Kariakoo, kuna washikaji wale wanaitwa nani? Kuna mshikaji wangu mmoja anaitwa Abeli.
Ah, hiyo.
Kuna mshikaji wangu anaitwa Abeli yule. Ana kampuni yake. Kwa hiyo kuna mizigo inatakiwa ya kupanga kwenye godown.
Ah, ndo wana kumchukua mkapange?
Boksi 300.
Safi.
Kwa kuna maboksi karibuni kama 2000 hivi. Kwa hiyo ni wewe yani boksi utakazoweza kupanga ndio hela yako. Kwa hiyo unaamua kama boksi 10 unachukua zako 3000, boksi zako 100 unachukua zako 30,000.
Hiyo mnaenda kupiga hiyo. Ndio unaenda kumchukua nini Fadhili?
Mimi nimemwambiaje? Kwa sababu kule wameniambia tu kama watu watatu. Nikasema sisi tumetimia. Yaani hapo nikimaanisha mimi, Fadhili na wewe.
Ah. Ah, wewe Nanga wewe. Mimi hapa yeye muona hapa. Hapa yenyewe hapo nataka ni zangu mashineni pale nikachukue pumba za kuku hapo. Pumba za kuku hapo mfanyakazi anapika pika hapa ni ile. Nikacheki movie. Ah, mimi siendi popote hapa sasa hivi. Sister kaniachia nikaniangalie kuku hapa. Naenda kuchukua pumba hapa nawawekea na oga zangu nalala.
Wewe.
Mimi siwezi kwenda kwenye wewe kamchukue nani joka.
Wewe jugu sio kwenu. Humu sio kwenu.
Wapi? Umu. Kwa kina nani?
Humu kwa shemeji yako.
Mimi chumba changu ukiona kina choo ndani, kila kitu, TV yangu. Yaani mimi nikijifungia ndani nikiamua sitoki kutwa nzima sitoki. Kwa sababu nina kila kitu, PS nayo. Yaani mimi mwenyewe nikija na washikaji tunakaa ndani na check PS, nacheza PS.
Umejiuliza dada yako akiachwa inakuwaje?
Dada yangu akiachwa. Sasa dada si ana watoto, watoto sasa mimi si wale maanko zangu. Wewe uone kama kuna connection hapo ipo kubwa. Ah, yaani sikia nikwambie kitu kimoja. Kwanza haya masuala ya kuachana yametoka wapi? Kwa sababu dada yangu mimi hawezi kuachana na mume wake. Alafu ameshazaa watoto, connection imeshakuwa safi kabisa, sisi ni ndugu. Umeona? Alafu kingine hapo umeona? Humu ndani mimi kichumba nimepewa utawala. Utawala kabisa.
Utawala vipi yani?
Shemeji hapa anataka kunichukulia mziki tu. Sababu mule sinatumia tu speaker zile za nani za TV. Japo zinapiga mziki. Lakini pale akasema anataka anichukulie home theater. Anichukulie home theater hivi anapiga Samsung anaenda kuchukua. Maana pale kwa nani yule nani mwanao yule na mwanao mmoja Kariakoo yule nani si yule?
Hapa.
Yule Lampard.
Hapa ni electronics.
Yule ndio alienda kuchukua pasi zile na hisi pale kwa sababu juzi kati hapa alienda kuchukua pasi zile kweli. Lampard yule jamaa si anaenda kuna mshikaji wake fulani hivi kidali kidali hivi ndo anabebaga vitu analeta hadi mtaani. Sio ndo anafanya ile ndio deliver.
Deliver.
Yule alikuja hapo. Akaja na maboksi ya pasi yale na nini. Kanichukulia na shilingi kanichukulia pasi ya maji ile.
Kwa hiyo wewe kufanya kazi.
Ah, mimi nilipofanya kazi ndio sasa.
Kwa hiyo ushajipigia mahesabu kwa shemeji yako kama unaurithi.
Unajua huyu sister sawa, sister yangu kabisa. Yaani bro, sister, alafu mimi ndo mdogo wao wa mwisho. Mimi hapa mnavyoniona last born. Sawa? Ndugu zangu wako kwa baba, ila mimi hapa mama yangu ni kaka, dada na mimi ndo wa mwisho.
Na wewe.
Ila ndugu zangu wengine ambao baba mmoja ndo kama hivyo unakuta kina Richard, kina Nico, kina Samuel. Lakini
Wewe umeng'ang'ania hapa kwa shemeji yako.
kwa sababu hapa kwa mfano hai jifikirie hapa hata ikitokea conflict yoyote. Dada kwa mfano mimi dada kanisomesha. Kanisomesha hapa, umeona? Hata ikitokea migogoro hapa ndani, dada useme labda kaondoka, lazima awe na upande wake. Upande wake fikia ataangalia nani? Upande wake lazima nisimame mimi mdogo wake. Sababu mimi ndo jembe. Si bro ana maisha yake. Sawa? Sister ndo kama hivi mjomba wake.
Na wewe kutengeneza maisha yako utaki.
Sasa si maisha ni si njia. Sister hapa anakuja anaweza akanipa njia. Kwa mfano kama saizi hapa naangalia hao kuku. Sasa unaweza kukuta kuku nikawa naangalia vizuri hapa nikaenda kuwachukulia pumba nikiweka pale. Baadaye nikiwawekea maji. Unaweza kukuta akakuwa kwa sister unaweza akataka shemeji akaniachia. Nikawa mimi ni kuku wangu. Unaweza kukuta shemeji yangu ana roho nzuri. Hana noma.
Yaani hapo ukisema mimi labda
Kwa bora kwa wewe na dada yako mmeolewa sehemu moja.
kuolewa kivipi sasa?
Si wote mnalishwa na shemeji yako?
Wewe nanga wewe mawazo yako bwana, wewe mawazo yako nanga. Yaani yangu na mawazo ya kizamani kweli rafiki yangu. Yaani wewe unajua wewe kuna sehemu ambayo unaweza ukakaa ukatulia. Ukaanza ukafanya harakati zako ukala ukalala vizuri, umeona pale kitanda changu kipo na TV ipo ndani, shemeji anataka kwenda kuniagizia muziki.
Kaka, ukifukuzwa wewe unaondoka na nguo zako tu.
Haya.
Hii nyumba sio ya dada yako. Dada yako kaja kaikuta hii nyumba.
Eti tutafukuzwa. Sahau. Sahau hilo. Dua zenu wazi. Yaani kwanza mimi aya wewe unafikiria mimi nitafukuzwaje kwa sababu wale maanko zangu mimi wamenizoea. Sawa eh? Anko wangu mimi hawezi kukubali mimi nifukuzwe. Sababu anko wangu mimi ndako nikifika hata sasa hizi nikiingia tu hapa ndani kwa sababu sasa hizi wako shule. Ila angekuwa leo hii weekend wangekuwepo hapo. Hawezi kukubali mimi nifukuzwe. Yaani hata iweje. Umeona? Yaani hata iweje hii.
Kwa hiyo mlizika kwa shemeji. Na wala hutaki kufanya biashara yote.
Hapa sio kwa shemeji, hapa nyumbani kwa sababu hapa ni kwa dada.
Sio nyumbani, sio nyumbani kwenu. Nisikilize hapa kwa shemeji yako.
Nanga na maisha ya kizamani sana.
Dada yako akifukuzwa anaondoka na nguo zake.
Ai, wewe, hii nyumba sasa ngoja nikupe siri. Umeona hii nyumba? Hii nyumba wameanza kununua kiwanja pamoja, wamejenga tofali ya kwanza pamoja hadi madirisha. Mimi mwenyewe nimekuja sana kusimamia watu walikuwa wanaweka rangi, wanaweka nini. Mimi nimekuja sasa kuangalia hapa. PVC nimeweka mimi hapa. Hizi zote hizi pipe hizi hapa hizi nimeweka mimi. Pale nyuma kuna sehemu hadi nimeandika kabisa jina langu. Kuna pale chini wamepiga plaster hivi, nikaja nikaambia hapa msiweke rangi, nikaandika pale. Kwa sababu nimesimamia hii nyumba. Yaani hata ukiangalia mkono wangu upo humu ndani. Alafu ukija kuachana na hivyo mimi sister damu. Sasa damu yake sasa niende wapi? Unataka niambie nikaishi maisha ya kinguruwe nguruwe wakati sister yangu ameshajipata.
Kwa hiyo kale kwa wewe.
Ah, wewe nenda, wewe nibebe mizigo rafiki yangu mimi mizigo moja 300. Nanga akili yako sio nzuri. Nataka mimi saizi hapa na wewe, yani wewe kuna kazi na umri. Kuna kazi alafu angalia na umri wa mtu. Siwezi ukachukua kijana mdogo ukaja ukampeleka kwenye kuli. Hamna kazi nyingine yote. Huwezi ukamchukua kijana mdogo ukaenda ukamwambia akauze kashata. Huo ni ushirikina. Sijui kahawa kijana mdogo dogo. Ah, kazi na umri. Huwezi ukauza. Huwezi kijana kama mimi hapa nikaanza.
Una namba je?
Namba je? Simu simu imeweka geti. Tuzetu kwangu. Tuzetu geto.
Wewe ndio namba je? Sema unachokitengeneza hicho.
Wewe kama unataka tuangalie movie umeona pale? Pale ninapokuambia beki tatu ndo anamaliza msosi kweli kweli. Kama unataka kula tunakula tukacheki nani.
Kaka, mimi umeona mimi mwenyewe nina mashemeji wana hela kweli kweli, hata shemeji yako haingii. Lakini hata siku moja mimi
Ah, wewe shemeji yangu mimi ana hela wewe. Wewe shemeji yangu mimi ana maduka hadi Dodoma. Eh, shemeji yangu mimi. Shemeji yangu mimi.
Shiza.
Eh. Yaani hapo mimi nataka niende Dodoma, kuna nani, kuna duka nikaliangalia.
Sasa ngoja nitachukua namba kwa uledi.
Mambo ndio ikapo. Wewe tuende mimi na niu mimi.
Taki.
Wewe shemeji yangu mimi, wewe shemeji yako atamfikia shemeji yangu mimi.
Umeenda wapi?
Naenda dukani mara moja.
Nisubiri basi niongeze huko ndani. Dakika moja, nisubiri. Jua kali.
Na msimu wake. Vipi?
Sasa mimi nilikuwa na nilikuwa na shauri.
Eh. Mimi hapa hela sina. Sawa, yani hapa sina hata chochote.
Sio hela.
Yani hapa yenyewe napoenda pale sikia. Hapo mimi napoenda pale au nataka tukapime afya. Sio kama naenda kununua kitu.
Nisikize kwanza. Sawa, mimi nilikuwa na shauri tukapime afya zetu ili tutengeneze familia iliyokuwa bora.
Eh? Mbona sijakuelewa?
Yaani nashauri tukacheki afya zetu ili tujenge familia yetu iliyokuwa bora.
Yaani tukacheki afya kivipi? Yaani kwanza nani hapa asiyekuwa na afya?
Afya kwa maana tukapime magonjwa, baadhi ya magonjwa hususan
Wewe hapa ngoja. Mbona jinsi nilivyo kwanza? Unaona jinsi nilivyo? Hivi kweli mwili huu kuingiwa na magonjwa? Vitu ngoja, vitu ambavyo unaviona kabisa hivi vilezi unajua mtu kwamba huyu hapa huyu kweli yani ana afya mbovu au ana nini. Lakini wewe kwanza tangu ukae na mimi hujawahi kuniona nikikohoa, hujawahi kuniona nina mafua, hujawahi kuniona hata nikiwa na malaria kali zaidi ya hivi viomaoma vya kawaida na meza panado na kaa sawa tena kwa mwaka mara moja.
Haya, ni masuala ya kupima na mimi wapi na wapi. Nikapime na daktari.
Afya haipimwi kwa kuangalia mwili wa mtu. Utakuta mtu saa ingine libonge lakini lina matatizo, maradhi kibao. Wewe tupime ndo tujue. Kwa kuniangalia mimi hivi pia utaweza kujua mimi siumwi au naumwa? Huwezi kujua.
Yaani kitu ambacho unatakiwa upime ni kitu ambacho hakuna uhakika nacho. Ndio unaweza kwenda kukipima. Mimi nikikuangalia wewe sioni sababu ya masuala ya kupima.
Hapana, sababu ipo.
Hakuna sababu, kwa sababu hata kipele huna. Yaani unajua kuna vitu vingine natakiwa unajua macho watu wanachukulia poa. Macho ni
Na wapo wenye vipele pia hawana matatizo, na wengine wapo pia wenye matatizo.
watu wenye vipele wana matatizo, lakini sio matatizo lazima wapate magonjwa mengine. Wanaweza wakapata ugonjwa tu wa ngozi, ni matatizo yenyewe. Watu wanashindwa kuyatumia vizuri macho. Macho ni kitu kikubwa, yaani macho ni kipimo kikubwa, kitu cha kwanza kabisa. Ndio maana hata ukienda kwenye masuala ya upelelezi kumjua huyu jambazi, huyu nani, huyu nani, huyu kafanya tukio hili, huyu kafanya hivi, huyu kamuua mwenzie, huyu kafanya nini. Macho yana naniu, yana ishara kubwa sana ya kufanya kujua huyu ni mtu wa aina gani.
Lakini kwa magonjwa huwezi kujua kihivyo. Hivyo nakukubalia, lakini kwa huwezi kujua.
Kwa magonjwa unajua, subiri, uona unataka kuniambia mtoto akiwa mchanga kuna sehemu anaweza akaongea kwamba mimi naumwa hapa, lakini kwa macho yako unaweza kumwangalia hivi na ukagundua kabisa mtoto yuko sawa
Mtoto mchanga, dalili kubwa ya kujua kwamba ni huyu ana shida akiwa analia sana, mbali na kumwangalia hivi.
sawa. Lakini akiwa analia sana pia unamuona akiwa analia vile, analia na unamwangalia kabisa kwamba huyu analia, lakini anapolia hivi sura yake jinsi ninavyoiona huyu atakuwa na tatizo.
Na kuna dalili zinakuwepo, labda anakuwa homa ya manjano. Homa ya manjano unamuona macho, mwili, yani lazima uwe na tofauti.
Sasa unanikatalia nini?
Lakini mimi sikuoni na dalili.
Umerudi pale, subiri, umerudi pale pale. Kwa mfano haya, chukulia hapo ungekuwa kipofu, hayo manjano ungeona, lakini umekuwa sababu gani? Macho. Yaani hata unapoenda kupima sijui nini nini, macho ndio yanaona. Na ndio maana hata huko maabara kwenyewe ili uone ugonjwa, wameona macho haya yatoshi, wakaongeza tena na lenzi zingine ambazo kila yani ni zione. Kwa hiyo kumbe macho ndo kila kitu.
Lakini sisi ni watu wazima. Ushazungumza yule ni mtoto mchanga. Mimi wewe hapo siwezi kuona dalili ya kitu chochote.
Lakini hata kwa jinsi ambayo nilivyo, unaona kabisa mtu anapokula msosi, unajua mgonjwa hawezi kula. Dalili ya kwanza, mgonjwa hawezi kula. Mgonjwa hawezi kuwa na afya ya kula. Mimi nakula nusu nzima ya wali.
Kuna maradhi mengine unaweza ukala ukashiba shindili, lakini bado una maradhi na yakawa labda yanaambukiza.
Sasa hayo madogo madogo yanasovika. Kwa mfano sasa haya ugonjwa kama UTI, sasa UTI si yanasovika hata kwa wazungu. Usijui mtu ana
Sasa utajuaje bila kwenda hospitali kupima? Na wewe kwenda hospitali hutaki.
kuna muda tunatakiwa kwanza, unajua sisi tunapambana kwenye maisha. Tabia za kuanza kuchukua muda wa kuanza kuchunguza vitu ambavyo havionekani, sawa, ni kupoteza muda. Unajua dakika moja hata tunaipiga story hapa na tunachelewa maisha. Watu wenye spidi ya maisha mpaka sasa hivi wameshaingiza milioni. Kuna watu wameingiza 800,000.
Nisikilize basi, nisikilize.
Kuna mtu ameingiza buku. Mimi nakwambia, lakini sisi hapa tunaingiza story tu za vitu vya ajabu ambavyo havina tija, havijengi. Kwa mfano
Imekuwa story kwa sababu wewe hutaki. Ungekuwa ushanikubalia isingekuwa story na tusingefikia hapa. Basi mimi nakuomba achana na mambo yote. Basi mimi nakuomba achana na mambo, yaani achana na hizo story sio nini nini, achana nazo. Mimi nakuomba
sasa unajua na sio kwamba nakukatalia, lakini najaribu kutengeneza mazingira ya wewe unielewe. Kwa sababu kwanza kitendo cha kutafuta vitu ambavyo havionekani sio nia nzuri. Yaani hata saizi hapa tabia ya kumtafuta nani na kuroga, unaweza kutaka kuongezea dawa ili akuue kabisa, kwa sababu unataka kumchunguza. Unaweza kutaka kuroga kidogo, wewe unataka kumchunguza, unaona huyu ananifuatilia. Na ndio maana hata ya matatizo unaweza kukuta kwa mtu unaweza ukahaya, unaweza ukawa nacho kidogo kwa mbali, yani kidogo ambacho hakifanyi madhara yoyote, ukaanza ukienda kukichumbua chumbua kukichumbua, mwisho wa siku ukasema kumbe wewe anataka sasa ni shine.
kinga bora kuliko tiba.
Kuna vitu sio big deal, wala sio vya kuvichunguza, sio vya kuvinani. Alafu vitu
Unaweza ukakuta na kitu hapo ukakiwahi ukapona ukawa safe kabisa. Wewe hupendi kuwa safe kwa sababu hapa unasema lakini huna uhakika kama uko safe au hauko safe.
sisi watoto wa Kiafrika, umeona watu wa Afrika sisi kwanza tumeumbwa strong. Alafu vitu vya ajabu ajabu vya vingi kwenye mwili wetu kirahisi rahisi. Unajua maisha tunayoishi sisi tu, akiwa anaishi kama mzungu hivi alikuwa hawezi kutoboa.
Sisi tuna survive kwenye vumbi, kwa hiyo ingekuwa matatizo kama haya yapo, yani tunayo, yani ni faster yangetokea, na hata kama hayajatokea sio lazima kuyachunguza, kwa sababu ukichunguza unaweza usikichunguze kitu na ukaishi miaka mingi, ukaishi miaka yako 70, 50, lakini kwa kukichunguza kitu ndio kikakupa stress. Ndio maana kuna watu wengine kabla hawajajua kwa matatizo makubwa. Kuna mtu mmoja hivi tabia za kujichunguza chunguza hivyo, nikajifanyia check up mwili wangu sio nini, akaenda akakuta kwenye moyo sio kwenye ini sio kuna jiwe.
Sasa kagundua
Lakini lile subiri, lakini lile jiwe muda wote lipo, alikuwa alimdisturbance, alimfanyia chochote kibaya, maskini ya Mungu. Ilikuwa anaishi tu vizuri na jiwe lake kwenye ini. Lakini alipoenda kufanya check up, alipokutana na ile akaambiwa kwamba una jiwe kwenye ini. Kaanza kupagawa kwa sababu kwanza bei yake kulitoa ni kubwa, afu hana hiyo hela, mshuzuka kaanza kupagawa. Pombe na yeye na pombe, ili mradi tu atoe zile stress. Sio umeelewa? Kawa mlevi, lakini mwisho wa siku afi wala haumi. Mpaka yeye mwenyewe kajiona chizi kwenda kufanya mambo ambayo sio mazuri. Kujichunguza chunguza. Pekua pekua cha nini unapekua wewe kuku? Kuku anapekua pekua ili yale. Wewe unapekua pekua mwili wako ili ufanye nini? Haya, subiri, kitu cha ndani ya mwili. Ndani ya mwili cha nini mpaka watu ukichunguze? Nani anakiona? Kina faida gani? Kitu chenyewe kwanza hakitaki kuonekana. Wewe unatafuta rangi ya kujua rangi ya upepo rangi gani? Wewe upepo wa rangi gani? Na hata ukijua haya una rangi ya blue, nini tena? Unapata nini?
wewe tu utaki, lakini faida za kujua shida ni zipo nyingi sana.
Mimi sio staki. Mimi nakwambia vitu vya kujenga. Unaweza ukajichunguza hapa ukaambiwa ndani ya mwili wako umekula sana ugali, sijui mahindi yameota kwenye moyo, utakuja kufa na mawazo, hauna cha kufanya. Nenda akapike, kaoshe vyombo, pika, tule ugali tushibe. Unaweza kuchunguza chunguza utakuja kufa siku si zako.